يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Waamdadnakum biamwalin wa banin, na tukawakushulieni nyinyi tukawapa nyingi kabisa neema mbalimbali za mali, wa banin, na tukawapa watoto. Mtoto ni neema. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa hizi neema mbalimbali bila ya wewe hata kuandika maombi kwamba Mwenyezi Mungu naomba nipate hiki. Amekupa. Kwa hiyo umepewa bure neema hii, inakutaka wewe, ni wajibu kwako neema hii kuitumia vizuri kwa yule ambaye amekupa. Na unapokuwa unaulizwa, toa mali yako sadaka, toa zaka, Allah subhanahu, utamkuta mwanadamu hasa Muislamu anavyopiga kelele na majukumu mengi bwana. Hayo majukumu yaje baada ya kutoa fungu la Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wangapi ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaruzuku mali leo hii wamekuwa ni maskini? Wangapi? Kuna watu walikuwa wana watoto wengi mpaka watoto wale ikawa ni kiburi kwake, hata mtoto mmoja leo hawana. Mwezi Ramadhani unakuja ndugu zangu katika imani, tutakuwa humu kila mmoja leo hii akifika mwezi Ramadhani, sadaka nyingi, zaka na vinginevyo. Zaka ndugu zangu, na waombeni sana muwaone wanazuoni. Zaka si ufundi wa akili yako, na watu wengi hutoa sana ndani ya mwezi Ramadhani, lakini miezi mingine mtihani tu. Na ni lazima tuambie sana ukweli. Tusipowaambia ukweli nyinyi ni mtihani mbele ya Mwenyezi Mungu, sisi pamoja na nyie. Isiwe mali zile unang'ang'ania kiasi kwamba inafikia wakati mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anaingiza mkono wake kwenye mali zako. Akija Allah subhanahu wa ta'ala akachukua kwa nguvu mali ile, basi elewa kwamba wewe umekasirika dunia wal akhirah, kwa sababu utakwenda kuulizwa, nilikupa mali, je, mali hii uliitumiaje? Hebu tuziangalie nafsi zetu na mali tulizokuwa nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
صل وسلم وبارك عليه.